Ni kweli mimi nishawahi kuwa nacheza hiyo michezo ya kuweka hela, na kwanza siku ya kuweka, siku ile ambayo natakiwa niweke hela nikiwa sina, hizo simu ninazopigiwa, ma message ninayotumiwa ni kama vile sasa kuna mtu labda nimemtoa roho. Umeelewa vizuri? Lakini pamoja na hayo yote, bado kwenye namna ya kupata lile gawio langu bado ikawa ni heka heka kumtafuta huyo kijumbe, kwa sababu alikuwa yuko China. Sio kama tunaelewana vizuri. Na ndio maana natoa rai kwa Watanzania. Najua watu wengi sana wanapenda kuwekeza hela zao ili baadaye wazichukue kwa pamoja. Sasa ili uziwekeze na uzichukue kwa pamoja na faida, ndio maana tumewaletea Zan Security ambayo ina mifuko miwili. Kuna Zan Timiza na Timiza Fund ETF. Na pia tumetoa rai kwa serikali. Serikali kupitia Wizara ya Fedha iweze kukomesha hawa watu wanaojipa mamlaka ya kushika hela za watu, hawa vijumbe, kwa sababu vilio vimekuwa vingi katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wanalia wamedhulumiwa pesa zao. Sasa kwa sababu kuna watu ambao wanafanya hii kazi rasmi na wanafuata sheria zote za serikali, wanafuata sheria zote za nchi katika uwekezaji, ndio maana tunashauri Watanzania wawekeze huku ili wawe wanapata faida yao ya uhakika kuliko kuwekeza tu kwa mtu ambaye humjui au umekutana naye tu juu juu kakushawishi unaanza kuweka pesa zao. Kwa tunaomba serikali itusaidie kudhibiti hawa vijumbe ili Watanzania waweze kuwekeza katika mifuko ambayo inajulikana kisheria. Kuna mchezo, sifikiri mimi sijawahi kutapeliwa. Mimi nilicheza mchezo, kijumbe yuko China. Mtu akunigawia hela yuko China, nimecheza mchezo tena tunaweka hela nyingi nyingi, anasema kila baada ya siku tatu tunaweka 150,000. Umeelewa vizuri? Kila baada ya siku tatu, siku nne. Kila baada ya siku nne tunaweka 150,000. Kila baada ya siku nne tunaweka 150,000. Kijumbe yuko China. Mpaka nije nizipate hela zangu, nilimwambia sasa nakupeleka mpaka kwa balozi wa Tanzania China. Nikupeleke sasa tukapelekeshane huko ndio unilipe hela zangu. Na wasi wa Tanzania, kama una simu yako ya smartphone hapo ulipo, download app ya Zan Security Invest, eh? Zan Invest inaitwa. Zan Invest. Sasa hivi hapo na unao uwezo wa kuwekeza hapo hapo ulipo. Hakuna haja ya kuja ofisini, sijui uanze kujazishwa mafomu wala nini. Hapo hapo ulipo ukidownload app ya Zan Invest, hapo hapo unao uwezo wa kuanza kuwekeza na utachagua kwa hivi vilio ambavyo viko mtaani. Mimi Clayton Revocatus Chipando Baba Levo, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, kwa nini nimekubali kwenda kufanya kazi na Zan Security? Moja, kilio kinacholia kwa wananchi, msifikiri kinalia Dar es Salaam peke yake. Hawa watu ambao wanakusanya hela za watu wakisema ni kikoba, wengine wanakusanya hela za watu wakisema wanaita mchezo, wengine wanakusanya hela za watu wanaipa majina mengine yoyote ambao wanayajua wao. Lengo lao huwa ni moja, wanakusanya hela za watu and then wanaenda kuzifanyia biashara zao huko za mtaani. Wakizifanyia biashara za mtaani, kwa bahati mbaya zile biashara zao za mtaani zikifeli, matokeo yake ndio yule mtu anashindwa kuwarejeshea pesa wale wenzake ambao amekusanya pesa zao. Na ndio maana nikaona hii fursa kutoka Zan Security kupitia hii mifuko yao miwili. Tunazungumzia Zan Timiza, alafu tunazungumzia Timiza Plus Fund. Ni mifuko ambayo iko the same kabisa na mambo ambayo hao watu wanaekeana hela huko mtaani, lakini yenyewe iko katika mfumo ambao ina security ya kutosha kumfanya mtu awe na uhakika na gawio lake pale ambapo anataka kulichukua. Narudia tena, hii unasikia sijui huyu kachukua hela zetu kakimbia, huyu kachukua hela zetu tumechanga hela zetu za mchezo kakimbia nazo, huyu hela za kikoba, wanaletwa kwenye ofisi ya mbunge. Ukitembea kwa wabunge wengi watakutana na hizo kesi. Wananchi wanakusanyishwa hela na mtu mmoja wanamuita kijumbe. And then huyo kijumbe anachokifanya yeye, zile hela akishazikusanya kwa watu anaenda kuzifanyia biashara zake yeye mwenyewe. Sasa uhakika wa hizo biashara zake Ndio ambao unakuja kuleta tatizo baadaye. Biashara zake zinafeli, anawafelisha na wenzake wote kwa pamoja. Lakini kupitia Zan Security, kupitia hii mifuko, na ndio maana wakati nimeenda kukutana nao, nimekutana mpaka NMB wameweka kama wao ndio watakuwa wanalinda ile huo mzigo wote ambao sisi tutakuwa tunakusanya kuwekeza kwenye hii mifuko ya Timiza Plus Fund na Zan Timiza ETF. Ndugu zangu wa Tanzania, acheni kuweka hela zenu kwa matapeli. Sisi kama viongozi wa umma tunaumia sana kuona mtu muuza nyanya aliwekeza hela zake sijui 50,000 50,000 au 20,000 20, alafu mwisho wa siku yule mtu aliwekeza hela anapotea nazo. Tunaumia sana. Na ndio maana nimekubali kwamba sasa ni muda wa kutoa darasa na nitatembea mikoa yote, majimbo yote kwa kuungana na waheshimiwa wabunge wenzangu kwenda kuwasaidia wananchi ambao wanatapeliwa na matapeli ambao wanawadanganya kwamba kuna kikoba, sijui kuna mchezo wanacheza, sijui kuna mtu anaitwa Kijumbe. Kupitia Zan Timiza unao uwezo wa kuwekeza ETF, unao uwezo wa kuwekeza kuanzia shilingi 20,000. Shilingi 20,000 peke yake inatosha kwa wewe kuanza kuwekeza. Kwa hiyo unachokifanya, una uwezo wa kuwekeza hizo 20,000 20 kwa mwaka mzima, and then baada ya hapo ukaenda sasa kwa Zan Security kwa ajili ya kwenda kupakua lile gawio lako. Utapewa gawio ambalo lina faida. Lakini hivi vikoba vya mtaani au hawa watu ambao wanapeana hela za michezo mtaani, wanachokifanya hela zako unazikusanya kwa miezi 6 au mwaka, and then mwisho wa siku wanakurudishia hela ile ile ambayo umeikusanya wewe. Kama uliweka 10,000 10,000 mara 30, basi watakupa shilingi 300,000 bila kuwa na faida yoyote. Lakini hapa kwetu utapata faida ya hela uliyoiwekeza kuanzia asilimia 13 mpaka asilimia 15 ya kile ambacho wewe umekiwekeza. Kwa piga hesabu, na kuna watu nimeona ni wavumilivu. Mimi kuna mchezo, sifikiri mimi sijawahi kutapeliwa. Mimi nilicheza mchezo, Kijumbe yuko China. Mtu akunigawia hela yuko China, nimecheza mchezo tena tunaweka hela nyingi nyingi, anasema kila baada ya siku 3 tunaweka 150,000. Umeelewa vizuri? Kila baada ya siku 3, siku 4. Kila baada ya siku 4 tunaweka 150,000. Kila baada ya siku 4 tunaweka 150,000. Kijumbe yuko China. Mpaka nije nizipate hela zangu, nilimwambia sasa nakupeleka mpaka kwa balozi wa Tanzania China. Nikupeleke sasa tukapelekeshane huko ndio unilipe hela zangu. Na wasi wa Tanzania, kama una simu yako ya smartphone hapo ulipo, download app ya Zan Security Invest, eh?
Zan Invest.
Zan Invest inaitwa. Zan Invest. Sasa hivi hapo na unao uwezo wa kuwekeza hapo hapo ulipo. Hakuna haja ya kuja ofisini, sijui uanze kujazishwa mafomu wala nini. Hapo hapo ulipo ukidownload app ya Zan Invest, hapo hapo unao uwezo wa kuanza kuwekeza, na utachagua kwamba nataka niwekeze kupitia hii mitandao ya simu ya kawaida kama ni Tigo Pesa, Yasi au M-Pesa au Airtel Money, nadhani zote ziko pale. Kwa ukienda sehemu ya kuwekeza itakufungulia unataka kuwekeza.